Mungu ndiye aliyewezesha yote hayo, kama mzaburi asemavyo, Mwenyezi Mungu asipoijenga nyumba, waijengao wanajisumbua bure. Zaburi ya 127 aya ya kwanza. Hivyo mavuno ya jimbo ya tangu sherehe za kwanza Julai 10, 2015 hadi sherehe za tisa za mavuno ya jimbo zilizofanyika Agosti 8, 2023 zililenga katika miundombinu hiyo ya uaskofuni Kashalala, na tuliweza kuchangia fedha za Kitanzania milioni 694,521,330. Tumshukuru Mungu kwa makofi. Mwaka jana 2024 katika sherehe za mavuno ya jimbo zilizofanyika Agosti 7, 2024 tulibadilisha mwelekeo na kuelekeza mavuno ya jimbo katika ujenzi wa seminari ya jimbo ya Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe Kibombo. Katika sherehe hizo za 10 za mavuno ya jimbo tulikusanya jumla ya hela ya Kitanzania bilioni 1 milioni 14 laki 449 850 na senti 50. Tumshukuru Mungu kwa makofi pia. Na hizi zilikusanywa kutoka katika parokia zetu. Natumia nafasi hii kuwashukuru sana wadau wote, yaani Baba Askofu, parokia zote za jimbo, ikiwa ni mapadri, watawa, mashemasi, makatekista, mafrateli, viongozi ya waka na waamini wote walioko katika parokia hizo. Pia tunashukuru taasisi za jimbo zinazohusisha wafanyakazi wote katika taasisi hizo kwa kuchangia kutumia sehemu ya mishahara yao, na watu binafsi ambao wamekuwa wakichangia maendeleo ya jimbo kupitia mavuno ya jimbo tangu mwaka 2015 tulipoanza sherehe hizo za mavuno ya jimbo hadi leo Agosti 8, 2025 tunapofanya sherehe za 11 za mavuno ya jimbo. Kweli jitihada zimekuwepo na wote tumejitahidi kuhakikisha kuwa tunatimiza malengo. Ndugu wapendwa na wana familia ya Mungu, katika kutafakari tunavyotekeleza au kufanikisha malengo yetu tunayoyapanga, imeonyesha wazi ushirikiano mzuri uliopo katika kufanikisha malengo hayo, kila mmoja kwa nafasi yake. Nimepata picha hii ya basi au treni au gari lolote la abiria kwa kubainisha makundi matano yanayoshirikiana kufikia lengo kama ifuatavyo. Naomba niwashirikishe makundi hayo matano. Kundi la kwanza ni dereva na wasaidizi wake. Kundi la pili ni gari la abiria, unaweza kuweka basi au treni whatever. Kundi la tatu kondakta. Kundi la nne abiria, na kundi la tano nauli. Tukianza na kundi la kwanza, dereva. Huyu ni mtu anayekiongoza chombo cha moto kwenda mahali fulani. Kazi yake kubwa ni kuwaendesha abiria sehemu wanayotaka kwenda, na anapaswa kufanya kazi hii kwa umakini ili kufika sehemu hiyo salama. Kwa mazingira yetu ya ujenzi wa seminari, dereva ni nani? Dereva ni nani? Ni Baba Askofu. Huyu ndiye dereva mkuu na washauri wake kama wasaidizi. Baba Askofu, ukiwa dereva mkuu ukisaidiwa na wasaidizi wako, kazi yako kubwa ni kutufikisha salama katika lengo letu la kukamilisha ujenzi wa seminari kwa sasa, kama ulivyofanya katika ujenzi wa miundombinu ya Kashalala. Kazi hii unaifanya na tunakupongeza sana. Naomba tumpongeze kwa makofi. Kundi la pili ni gari au meli au treni. Hiki ni chombo cha moto kinachosafirisha abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine iliyokusudiwa. Kwa mazingira yetu ya ujenzi wa seminari, chombo hiki ni hao wote walioko huku mapadri.
ambao wanabeba ninyi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni mapadri pamoja na mashemasi, kuna shemasi pale ambao ndio wenye mipango mikakati kuhakikisha waumini wanawekwa sawa na kuelewa nini wanapaswa kufanya na kuwasafirisha kuwapeleka palipokusudiwa. Gari likigoma kwenda, abiria hawawezi kwenda kuliko kusudiwa. Au gari likiwa na matatizo linaenda taratibu, abiria watachelewa kufika wanakokwenda. Au abiria ukikosa nauli, gari itakosa mafuta, hivyo kushindwa kufika lilipokusudiwa kwenda. Nikiwa na maana kuwa waamini wasipotoa michango, mapadri hawawezi kuwa na namna ya kufikia lengo kusudiwa kwa wakati. Hivyo mapadri ni chombo muhimu sana kufanikisha lengo lililoko mbele yetu la ujenzi wa seminari. Tunashukuru sana kwa kazi nzuri mnayoifanya. Tuwapige makofi mapadri. Kundi la tatu, kondakta wa gari. Huyu ni mtu au mfanyakazi ambaye ndiye msimamizi wa usafirishaji na abiria wake, na ndiye kusanya nauli na kutoa tiketi kwa abiria. Kwa mazingira yetu ya kanisa, kondakta ni viongozi wa waka, makatekista, watawa, mafrateli ambao ndio wasimamizi wa safari ya kuelekea lengo la ujenzi wa seminari, kwa kuhakikisha mnapiga debe ya kutosha, mnahamasisha waumini wengi kama si wote wanapatikana na wanalipa michango kusudiwa kwa wakati kwa ajili ya lengo kusudiwa. Hivyo kama ilivyo kwa kazi ya kondakta kusanya nauli na kukata tiketi, viongozi ya waka na makundi mengine niliyosema, ni wajibu wenu kusanya michango na kukata risiti. Kondakta akiwa mzembe, gari halitapata abiria na hivyo kukosa nauli. Matokeo yake kampuni inafilisika. Ila kondakta akiwa mwepesi anapata abiria wengi, hivyo kupata nauli nyingi. Matokeo yake kufanya kampuni kutekeleza malengo yake kwa wakati na kuendelea. Kwetu kama kanisa, ukiwa na viongozi ya waka wabovu huwezi kufanikiwa kufikia malengo kusudiwa. Lakini ukiwa na viongozi ya waka hai, yaani wachapakazi, waamini wengi kama si wote watachangia kanisa na lengo kusudiwa litatekelezwa kwa wakati. Hivyo viongozi ya waka, makatekista, watawa, mafrateli walio hai ni muhimu sana katika ukusanyaji wa michango ya kanisa kwa lengo kusudiwa, hususan sasa ujenzi wa seminari. Kazi hiyo mnaifanya vizuri sana, naomba tuwapige makofi. Nne ni abiria. Hawa ni watu wanaosafiri kwa kupanda chombo cha moto kama nilivyosema, gari la abiria, meli au treni, kwenda walikokusudia kufika. Abiria hawa ndio wanalipa nauli ili kampuni husika ya usafiri ikamilishe lengo kusudiwa la kufanya na faida. Katika mazingira yetu, abiria ni waumini wote ambao wamebebwa ndani ya basi, yaani wako bega kwa bega na mapadri, wanapata maelekezo kutoka kwa mapadri, wanatekeleza kile mapadri wanaambiwa ili wafike katika lengo kusudiwa. Hawa waumini ndio wanaofanya mavuno kwa kulipa michango kusudiwa kwa ajili ya lengo kusudiwa katika hili ujenzi wa seminari. Abiria wote wakilipa nauli, kampuni inafaidika na inapata maendeleo. Hivyo waumini wakifanya mavuno wote, lengo kusudiwa linafanikiwa, hivyo kuwa rahisi kukamilisha ujenzi wa seminari kwa wakati. Hivyo waumini ni muhimu sana katika kufanikisha lengo letu. Tuwapige makofi kwa kutekeleza hilo. Tano, nauli. Hii ni pesa inayolipwa na abiria ili asafiri kwenda alipokusudia kufika. Pesa hizo ya nauli hutumiwa na kampuni husika kufikia lengo pangwa. Kwa upande wetu kama kanisa, nauli ni michango ya waumini wanaolipa au kutoa kwa ajili ya maendeleo ya kanisa, hususan kufanikisha malengo yaliyowekwa mbele yetu. Kama ilivyokuwa bila nauli kampuni ya usafirishaji inakufa, hali kadhalika bila michango ya waumini lengo pangwa haliwezi kufikiwa. Hivyo ndugu zangu, wote tunahitajiana kufanikisha malengo tunayopanga kwa ajili ya maendeleo ya jimbo letu pendwa Katoliki la Kayanga, namna ambavyo viungo vya mwili huhitajiana kujenga mwili. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 12 aya 12 mpaka 27. Aidha, nashukuru parokia zote 20 za jimbo ambazo zimemaliza mchango wao wa ujenzi wa seminari na zile ambazo zinaendelea kuchangia mavuno haya ya jimbo ya 11 mwaka 2025. Kadiri ya ripoti ya mhasibu mkuu wa jimbo Mheshimiwa Padre Robert Kimbareba, kufikia tarehe 6 mwezi huu wa 8 2025, tulikuwa tumekusanya kiasi cha fedha za Kitanzania milioni 925,657,400. Tumshukuru Mungu na kujipongeza kwa makofi kwa hatua hiyo tuliyofikia. Kazi imefanyika, asanteni sana. Baada ya kukusanya mavuno ya leo, tutapewa ripoti na mhasibu mkuu tumekusanya shilingi ngapi hadi leo kwa mwaka huu 2025. Leo wanajimbo tumekuja tena hapa kumuunga mkono Baba Askofu ili kwa pamoja tuweze kujenga seminari yetu ya jimbo. Wanajimbo wote la Kayanga tuamke tujenge seminari. Naomba tuongoze na kauli mbiu hii: wanajimbo Katoliki la Kayanga, amkeni tujenge seminari. Wanajimbo Katoliki la Kayanga, amkeni tujenge seminari.
Hivyo mavuno yote ya mwaka huu kuleta jumla ya shilingi milioni 946,715,250. Tunawashukuru sana, na taarifa yote jumla ya mapato na matumizi tutaisoma katika mkutano wa tarehe 4 mwezi wa 9 2025.
Jimbo Katoliki la Kayanga litajengwa na wenye moyo. Asante sana kwa moyo wenu wa kujenga Jimbo Katoliki la Kayanga na kanisa kwa ujumla. Neno langu ni shukurani kwa Mungu kwa baraka nyingi ambazo anaendelea kulijalia jimbo letu kupitia sala zetu ambazo tunamwomba. Pia ni kushukuru kila mmoja wenu kwa moyo wa upendo na ukarimu unaodhihirisha katika sala na maombi, katika kusaidia kwa hali na mali, na zaidi mawazo na ushauri, ushirikiano wenu, umoja wenu, uvumilivu wenu wa changamoto mbalimbali mnazokutana nazo. Ufanisi huu unapitia changamoto nyingi, lakini mnazishinda. Jipigeni makofi. Nawashukuru sana na siku ya leo mahudhurio yenu ya misa hii kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa mavuno tuliyopata na tunayoendelea kupata, na kuzidi kumwomba Mungu abariki mashamba yetu. Nawashukuru sana kwa namna ya pekee Mheshimiwa Padre Amos Bantulaki kwa tafakari aliyotupatia katika adhimisho takatifu la misa. Asante sana. Namshukuru mwenyekiti wa kamati ya mavuno Mheshimiwa Padre Nicodemus Byakatunda kwa taarifa tuliyoipata. Tumpige makofi. Pia napenda kushukuru ofisi ya mweka hazina kwa uratibishaji mzuri wa michango, kuipokea na kuiweka wazi, pamoja na matumizi yake kuyaweka wazi. Tunashukuru sana, tuwapige makofi watendaji katika ofisi hii. Basi naendelea kuwashukuru mapadre na wasimamizi wa taasisi zetu wakisaidiana na makatekista pamoja na kamati za uhamasishaji kuhusu swala hili la kufanikisha mradi wetu wa ujenzi wa seminari ya Mtakatifu Maximiliani Maria Kolbe.